Tu zoezi la upigaji kura liko pale pale tarehe 29 Oktoba tunaenda kutiki. Niwaombe vijana wenzangu mliojiandikisha na wa umri wote, mlinde kadi zenu kwa sababu zoezi la upigaji kura liko pale pale, ni haki yako ya kikatiba. Upigaji kura na kupigiwa kura ni haki ya kila Mtanzania, na hilo zoezi linaenda kufanyika tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Halitozuilika, halitozuiliwa. Kwa sababu ili tupate viongozi tunaowataka ni lazima tufanye zoezi la upigaji kura. Iwe unamtaka kiongozi huyu, kiongozi yule. 2024 Marekani walifanya uchaguzi mkuu. Kulikuwa kuna wanaomkubali Kamala Harris na ambao walikuwa wanamkubali Donald Trump. Mwisho wa siku walitakiwa kupiga kura ili kumpata wanayemtaka. Kwa hiyo the only thing au kitu pekee ambacho kitakufanya umpate kiongozi unayemtaka ni kupiga kura. Kwa hiyo vijana wenzangu na watu wa rika zote ambao mmejiandikisha kupiga kura, tunzeni kadi zenu. Zoezi la upigaji kura liko pale pale na lazima litafanyika tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Swala la pili naomba niongelee swala moja. Kumekuwa na maneno ambayo yanazuka mitandaoni, watu wakiongea kuhusu sijui tunaweka familia, bunge la ndugu, bunge la nini, which is not right. Unajua uwezo wa mtu hauwezi ukauliwa kwa sababu ametokana na familia ambayo ina viongozi. Kuna wafanyabiashara, unakuta mume mfanyabiashara, mke mfanyabiashara, mtoto mfanyabiashara. Hizo familia zipo. Unaweza ukakuta baba askari, mama askari, mtoto askari. Tumetokea familia ambazo familia nzima maaskari, shangazi askari, mjomba askari, ba mdogo askari. Hivyo vitu vinatokea. Watu wanachoangalia ni uwezo. Kuna vigezo vinaangaliwa. Hamna mtu anayebebwa anawekwa kwenye nafasi bila kufiti. Yaani hamna mtu anayeweza kuchukuliwa tu akaenda kuwekwa nafasi fulani akati hafiti kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo hakuna mtu anayebebwa. Lakini pia hatuweki watu Chama chetu cha Mapinduzi. Mimi sio msemaji, lakini najaribu kuclear hichi kitu. Hamna mtu anawekwa kwenye nafasi yoyote ile kwa sababu eti ni ndugu wa fulani au huyu ni anajuana na fulani. Hapana, vile ni vipawa, ni uwezo ambao watu wanao, wamepitishwa kwenye machujio, wamepitishwa kwenye, wameokwa, wameangaliwa, wamechujwa, wameonekana kabisa wanatosha. Hakuna mtu amewekwa pale kwa sababu yeye anajuana na fulani, huyu tumemsogeza, huyu tumuweke. Hapana, kila mnayemuona na hata mnaona utendaji wao uko vizuri. Hamna mtu ambaye amewekwa pale alafu ukaona kabisa hafiti. Mnaona kabisa hawa kweli huyu kawekwa ni ndugu wa fulani, lakini unaona kabisa ana uwezo. Yani it's not about undugu. Hapa hatuangalii undugu, tunaangalia uwezo. Chama cha Mapinduzi hakiangalii huyu ni ndugu yake huyu. Hiki ni chama cha Watanzania wote. Hiki ni chama cha watu wote, sio chama cha watu fulani. Kwa hizo dhana ambazo zinazushwa kuharibu taswira ya chama chetu pamoja na serikali yetu, kiukweli tunazikataa, yani hatuzikubali. Haiko hivyo na haijawahi kuwa hivyo. Chama chetu kinaweka watu kulingana na upimaji na uchujaji wake, wanachujwa, wanaangaliwa, huyu kweli kafaa, huyu hapana, huyu hivi, huyu hapana. Sio kwamba kila ambaye amekatwa mkadhani kwamba kuna mtu unaona kabisa huyu hapana, hapana, huyu hawezi kufiti, basi atatolewa. Huyu tunaona kabisa ana uwezo wa kusimamia hoja, ana uwezo wa kusimamia ilani ikatekelezwa, ni mfuatiliaji, ni mchapaji kazi. Sasa akazuiliwe kwa sababu unajua kuna shangazi yake alishaikuwa nafasi hii, sijui nini. Hapana, kwa kweli hatufanyi hivyo. Kwa hiyo tunaangalia mtu na uwezo. Sasa mtu akiwa na uwezo hatuwezi kumdhulumu. Hata sisi kwenye familia zetu, wengine mnafanya biashara kubwa kwenye makampuni yenu, unakuta umeweka mdogo, umeweka kaka, kwa sababu umemwona yule anafiti kukaa sehemu ile. Sasa uwezo ukasema nisimweke kwa sababu huyu ataonekana ndugu yangu. As long as ni mwadilifu, anafanya wajibu wake na ana uwezo, mchuje, mpitishe kwenye njia zote wanazopita wenzie. Kafaa apite, lakini ukimzuia unamnyima haki yake kikatiba. Ya inamaanisha yeye hana haki ya kuchaguliwa. Sasa huo ni ukatili. Sasa tunaanza kuipromote katika hali ya kujifanya tunasemea sijui kuna undugu, lakini tunaangalia uhalisia kabisa kwamba ni watu ambao wanajaribu kupotosha, ni watu ambao wanaweka uchochezi, which is not fair, sio sawa. Okay, swala la tatu niseme nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi alizozifanya. Kiukweli amefanya kazi kubwa. Mwaka 2021 Mpaka mwaka huu 2025 ni almost miaka 4, na amefanya kazi kubwa. Kwa kweli hakukuwa na usafiri wa treni ya mwendokasi kipindi ambacho anaingia madarakani, japo ilikuwa imeanza kwenye utaratibu wa ujenzi. Ilikuwa imeanza kwenye ujenzi. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake kifupi amekamilisha hili zoezi amekamilisha ujenzi wa reli ya SGR, na sio tu kakamilisha, na kazi imeanza kufanyika. Na bado anaendelea kuivuta ile reli ifike Mwanza. Hiyo tayari ni ishara ya kwamba ni mchapakazi. Sio tu ni ishara, amefanya vitu vingi sana. Kuna swala lingine, ujenzi wa shule na madarasa. Mimi nimetokea Kivule. Kivule tuna shule nyingi sana. Shule za awali nyingi, shule za sekondari nyingi, na sasa hivi tunamalizia ujenzi ule wa shule ya advanced form 5 na form 6, ambao haina ulazima tena mtu kutoka pale kwenda mbali kufuata shule ya form 5 na form 6. Inamaanisha anaweza kutembea kwenda darasani kidato cha 5 cha 6. Hizo ni shule za kata. Lakini tayari ni uwezo ambao Dr. Samia Suluhu Hassan anao katika utendaji wake. Kuna shule za form 5 na form 6 sasa hivi mpaka shule za kata. Ujenzi wa madarasa. Madarasa sasa hivi yameongezeka, wanafunzi sasa hivi hawakai chini. Hapo awali sawa tulikuwa tunashuhudia ndio wanafunzi wanapitia changamoto. Lakini sasa hivi wanafunzi wanakaa kwenye madawati. Hiyo ni hatua. Jiji la Dar es Salaam, nenda shule yoyote uangalie. Hauwezi ukakuta mwanafunzi anakaa chini. Lakini pia upatikanaji wa mikopo vyuo vya kati na vyuo vikuu. Zamani hatukuwa na mikopo vyuo vya kati. Vyuo vya kati havikuwa vina vigezo vya kupata mikopo, wanafunzi wa vyuo vya kati. Lakini sasa hivi wanafunzi wote wanapata mikopo. Lakini kuna mkopo wa Dr. Samia, Samia Scholarship ambao ni 100% kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi. Huo mkopo unalenga kumboost mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kusoma chuo kikuu kwa gharama za binafsi. Unakuta kuna wanafunzi masomo ya sayansi ni gharama, hususan kwenye masomo, hususan kwenye vyuo vya juu sana. Sasa Dr. Samia kwa upendo wake kwa wanafunzi, kwa upendo wake kwa vijana, akatoa mkopo unaitwa Samia Scholarship. Ule mkopo ni 100% ambao mwanafunzi ambaye ana vigezo vya kupata mkopo ule ananufaika mpaka anamaliza masomo. Kila kitu kinakuwa juu yake, kila kitu kinakuwa juu ya serikali. Yote hiyo ni katika kuibua na kuinua wanafunzi au vipaji vipya vya sayansi, madaktari, na masomo kadhalika. Yote hayo, hizo zote ni juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6. Lakini pia mianya ya ajira imeongezeka. Najua changamoto hatujazimaliza, lakini bado Mheshimiwa Rais anazitatua. Amekuwa akijenga uhusiano mzuri na wawekezaji, Amekuwa akitanua yani mianya mingi ya ajira hata serikalini. Huko serikalini watu kipindi fulani walikuwa wanasema mianya hamna kabisa, kazi hakuna. Lakini sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza fursa nyingi nyingi kwenye kada mbalimbali. Kada mbalimbali zimefungua mianya ya ajira. Sasa hivi ajira ziko nyingi, japo sawa hazijatosheleza watu wote na Watanzania tuko wengi, na bado anafanyia kazi, na malengo yake kwenda 25 mpaka 30 ni kuongeza tena mianya mingine ya ajira. Hiyo ni kuongeza na kuboresha uchumi wa vijana. Lakini pia upandishaji wa vyeo, thamani ya upandishaji wa vyeo anayojua mfanyakazi. Hakuna kitu kinamuumiza mfanyakazi yote kama afanye kazi yuko pale pale, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake na huruma yake akainua viwango vya wafanyakazi. Wale ambao walikuwa chini wamepanda grade 1, wale waliokuwa grade 1 wamepanda grade ya pili. Hizo zote ni juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan na juhudi ya awamu ya 6, serikali ya awamu ya 6. Lakini pia swala la elimu ya bure. Elimu bure haikuwepo form 5 na form 6. Kidato cha 5 na cha 6 haikuwa kina experience elimu bure. Lakini chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuna elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Zote hizi ni juhudi zake katika kuhakikisha wanafunzi wa hadhi zote na maisha yote wanaenda kupata elimu. Hasibaki mtu nyumbani, asipungukiwe mtu, asibaki mtu nyuma. Yaani si tu kujenga shule na madarasa, lakini pia kuwapa elimu bure. Hii ni maana ya kwamba anatamani kuwa na taifa lenye wasomi wengi, wasomi wenye uwezo, wasomi ambao wataliokoa taifa lao, kwa sababu miongoni mwa maadui ambao hayati Mwalimu Baba wa Taifa alituambia tulikuwa tuna adui ujinga, maradhi na umaskini. Sasa tayari Dr. Samia anapambana na hao maadui wote watatu mpaka